Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa, moja kati ya wasemaji ambao wana mbwembwe sana katika nchi ya Tanzania, huyu si mwingine ni Dela Boss Haji Manara. Ni moja kati ya wasemaji ambao wanapatikana katika klabu ya soka ya Simba. Ifahamike, tumemshuhudia alikuwa na maneno ya kishujaa baada ya Simba Sports Club kuweza kufungwa katika mchezo kule Rukwa katika uwanja wa Nelson Mandela, ambapo Simba Sports Club waliweza kupoteza mchezo huo dhidi ya Tanzania Prisons na waliweza kufungwa, na tuliona Simba walikuwa na mchezo mbovu. Lakini kwa upande wa Haji Manara aliweza kulia na marefari, hususan pale Bernard Morrison anapochezewa rafu na kusema kwamba Morrison wanamchezea rafu makusudi, na ukiangalia Morrison alichezewa rafu mbili ndani ya box na huenda waamuzi hawakuona tukio, lakini kwa upande wa Haji Manara ameweza kukemea na kulaani vitendo hivyo na kusema kwamba atamlinda Bernard Morrison na atahakikisha kwamba hapatwi na baya lolote, kwa sababu tulishai kumsikia msemaji kocha wa klabu ya soka ya Simba Steven van der Beek naye pia alishaweza kufunguka katika mchezo ule uliochezwa kule Jamhuri Dodoma, ambapo Simba aliweza kucheza na JKT Tanzania, lakini Morrison naye pia aliweza kuchezewa rafu kali na kukanyagwa kwenye mkono, na kocha wa Simba akafunguka kwamba Morrison kuna timu zimetumwa achezewe rafu makusudi, yani zinawatuma wachezaji wamchezee rafu Bernard Morrison. Lakini kwa upande mwingine, story ambayo imetuletea hapa mezani kuhusiana na maneno ambayo Haji Manara ameweza kuyasema baada ya timu ya soka ya Simba kupoteza mchezo dhidi ya JKT na tunaona Simba Sports Club kwa sasa wanajiandaa na mchezo mwingine ambao watacheza Jumatatu. Sasa unavyoambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa matumaini ya Simba Sports kuchukua ubingwa, japokuwa Simba wamecheza michezo sita na wameweza kuvuna alama 13 na tunaona wapo nafasi ya tatu, huku Yanga wakiwa wamevuna alama 17 wapo nafasi ya pili na Azam wao wana pointi 21. Sasa unavyoambiwa ameweza kuposti maneno yanayosema hivi: mwaka juzi tulipoteza na Mbao katika raundi ya mwanzo mwanzo za ligi kuu kule Mwanza. Nakumbuka hadi chupa za maji tulirushiwa pale Kirumba, yanakimaanisha baada ya kupoteza mchezo huo Simba waliweza kurushiwa chupa za maji pale CCM Kirumba. Hali kadhalika msimu uliopita tulifungwa na Mwadui mwanzoni kabisa mwa msimu, tukaambiwa tunaachia ubingwa. Mwisho wa msimu tukawa bingwa kwa tofauti ya pointi ambazo ni rekodi ya Tanzania. Umeona, nina maana yangu tunakwenda kushinda gemu 20 mfululizo za ligi kuu kutokea Jumatatu. After hizo game tutapiga hesabu zetu vizuri kabisa. Shua yangu ni kwamba tutakuwa bingwa wa taifa hadi mwaka 2028, yani akimaanisha mara 10 mfululizo Simba watakuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Alafu tutaamua tufanyaje. Hayo ni maneno ya Haji Manara baada ya timu ya soka ya Simba kupoteza dhidi ya Tanzania Prisons, na tumeona yeye kwa upande wako bado anajipa moyo na kusema kwamba Simba watakuwa mabingwa kwa sababu katika michezo watachukua yani ligi mpaka mwaka 2028, na anaamini Simba Sports Club ni timu kubwa na inaweza kafanya mapinduzi kutokana na uzuri wake, na wanaamini tu waliteleza pale, na kimaanisha kwamba Simba basi mashabiki wawe wapole na Simba atakuwa bingwa, wasiwe na pressure. Ni maneno ya Dela Boss Haji Manara. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, unaungana na Haji Manara? Je, ni Simba atakuwa bingwa, Azam ama Yanga? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.